Mwalimu, hongereni na matokeo, lakini poleni pia na matokeo ya leo.
Asante, tunashukuru Mungu kwa maana kwamba mchezo kama unavyoona ligi inazidi kwenda mwisho, lakini ni mechi ngumu ambazo hamna mechi rahisi. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba target yetu ilikuwa kushinda, lakini mwisho wa siku tumepata pointi moja. Kwa hiyo tumepata pointi moja hii sio mbaya. Kwa hiyo mimi nawapongeza wachezaji wangu kwa maana kwamba wameweza kucheza kwa discipline kubwa, lakini mwisho wa siku tumeweza kupata kile ambacho tulikihitaji.
Ukiambiwa utoe sifa kwenye idara moja kati ya idara ya ushambuliaji na idara ya ulinzi, utapeleka wapi sifa zaidi?
Kwa mchezo jinsi ilivyokuwa, mimi napongeza wachezaji wangu wote kwa maana kwamba ukiangalia tumeweza kufungwa goli ambalo tumeruhusu dakika za mwanzo dakika 11, lakini vile vile tukasawazisha goli baadaye wakapata penalti, lakini wachezaji wetu wameweza kutulia na mwisho wa siku. Kwa hiyo mimi nawapongeza wachezaji wangu wote kwa pamoja, wameweza kutumika, wameweza kurudi mchezoni na tumeweza kuwatuliza na mwisho wa siku tumeweza, unapotanguliwa unasawazisha, unatanguliwa unasawazisha, maana yake wewe ni mshindi. Kwa hiyo mimi nawapongeza wachezaji wangu wote kwa ujumla, wameweza kutumika vizuri, wameweza kucheza kwa discipline na wameweza kucheza kwa kufuata maelekezo ambayo tumepeana ndani ya pitch.
Mwalimu, mmetoka kupoteza dhidi ya Mashujaa, mnakuja kutoa sare dhidi ya Singida Black Star, miongoni mwa timu ambayo pia na squad nzuri msimu huu. Lakini tunajua mechi inayofuata ni miongoni mwa mechi kubwa ambayo inasubiriwa kwa hamu. Matokeo haya kwenu yana motivate katika mechi hii dhidi ya Yanga?
Hii kwetu sisi inatufanya tuwe na uwezo wa kwenda kushindana kwa sababu tumecheza na timu ambayo pia inahitaji ubingwa na tumeweza kumaintain tukiwa kwao na tunarudi nyumbani kwetu. Kwa hiyo sisi inatuongezea chachu ya kwenda kufanya vizuri. Tunajua tunaenda kucheza na timu kubwa, lakini mwisho wa siku na sisi tuna wachezaji ambao ni bora, na ukiangalia sisi tuna uwezo, na toka hii round imeanza tujapoteza mchezo katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo sisi tunarudi nyumbani kuhakikisha kwamba tunawaandaa wachezaji wetu kiakili na kimbinu, kuhakikisha kwamba tunawakabili Yanga na mwisho wa siku tunabakisha alama tatu nyumbani. Target yetu ni kuhakikisha kwamba mchezo huu, baada ya mchezo huu tunacheza mchezo mwingine. Kwa hiyo tumemaliza huu, mwisho wa siku tuna akili zetu zote tunazihamisha katika mchezo wa tarehe 28 dhidi ya wapinzani wetu ambao watakuwa ni Yanga ya Dar es Salaam.
Mwalimu, mimi naamini mechi ya kwanza dhidi ya Yanga mliopoteza kwa magoli 4 hamkuwa sawa kwenye ngazi yote ya management, si ndio? Mnaenda kwenye mechi hii ya Yanga mkiwa tayari mmepata matokeo mazuri kwenye michezo ya hivi karibuni. Kipi ambacho unachokiona kwenye mechi hii dhidi ya Yanga?
Ya, mimi naona mechi itakuwa nzuri, itakuwa ngumu, lakini kikubwa ni kwamba ukiangalia mechi ya kwanza Pamba tulipoteza, lakini ukiangalia hata kwenye mabadiliko ya technical sisi wengine hatukuwepo kwenye technical. Kwa hiyo walicheza na Pamba ambayo ilikuwa na mwalimu mwingine, lakini sasa hivi na mwalimu mwingine ambao ni Mzee Minziro. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tunaenda Yanga anakuja kukabiliana na timu ambayo ni tofauti kabisa, na ni tofauti na timu ya kwanza na tofauti timu ya pili.
Tofauti uko wapi mwalimu?
Utofauti timu imeimarika zaidi. Mwisho wa siku unaangalia kila mchezo timu inaendelea kuimprove. Kwa hiyo mwisho wa siku tulianza vibaya, lakini naamini tunaenda kumaliza vizuri kutokana na ubora wa wachezaji wetu, lakini vile vile ubora wa uongozi wetu ambao muda wote uko bega kwa bega na timu, lakini vile vile mashabiki wetu ambao wanasafiri kila tulipo hapo. Kwa hiyo mimi naamini hiyo pia inatoa nguvu kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri katika michezo yetu iliyosalia.
Kuna namna ambavyo wachezaji wanakuwa na feel baada ya hamasa kutokea kwenye upande wa mnapokutana na hizi timu kubwa.
Ya, hamasa ni kubwa kwa sababu sisi hamasa sio kwenye mechi ya Yanga na Simba au na Yanga na nani. Sisi hamasa iko kwenye mechi zote. Mechi zote tunazoziona, kama ulimsikiliza mlezi wetu mkuu wa mkoa Saidi Mtanda aliahidi kila mechi ambayo timu inafanya vizuri, kila watu wanapata bonus. Ukidraw kuna bonus, tukishinda tuna bonus. Kwa hiyo hawajaweka kwenye mechi fulani. Kwa hiyo hawajachagua mechi, ila kwenye kila mechi tunayoicheza hamasa iko kubwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kila kitu kiko vizuri na tunaenda kucheza na Yanga ambao mimi naamini kwamba hamasa itakuwa kubwa zaidi kutokana na wachezaji wetu kuhitaji sana mechi na pia kuhitaji kufanya vizuri kwenye kila mechi ambazo tumejiwekea, hasa kwenye mechi zetu ambazo kila mechi ambayo itakuwa mbele yetu lazima tujiandae vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na mwisho wa siku kutoka katika nafasi ambayo tupo.
Nikushukuru sana mwalimu.
Asante sana.